Afisa tabibu katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita, Fimbo Ncheye, anadaiwa kujiua akiwa ndani ya chumba alichokuwa akiishi, huku akiacha ujumbe wa kuwaomba radhi wazazi wake kwa hatua alizochukua na kutaka mtu yeyote asilaumiwe juu ya kifo hicho. Hii ndio nyumba aliyokuwa akiishi marehemu, na hapa majirani wanaeleza walivyosikia kelele na hatua walizochukua.
Anasema kwamba sikiliza, humu chumbani kuna mtu analalamika. Akasema watu sikilize. Kusikiliza nikasikia kama chupa zinagongana. Unaona? Kusikia kama chupa zinagongana, sasa ndio Licha akaniambia kwamba dogo, vipi una namba ya nani baba mwenye nyumba? Nikasema kwa sababu na yeye mwenyewe yupo, sasa nalisi pa kumpigia. Watu kabishe hodi ili aje. Tuone tunafanyaje. Sawa sawa. Tukaenda na lini kabisha hodi, mama akawa ametoka nje na baba wakaja pia kusikiliza. Tulivyosikiliza kwa pamoja paka hapa kushwari, yani hamna tena vurugu vurugu, pametulia.
La tukio. Tumefika hapa na polisi wao wakachukua jukumu la kuvunja ule mlango, na baada ya kuvunja mlango basi tumeingia mle ndani na ukuta yule bwana kumbe alichukua jukumu la kujinywesha dawa, na baadhi ya dawa zilikuweko katika meza ile.
Marco Madoshi, balozi shina namba 3 katika mtaa wa Lwenge mjini Geita, amesema baada ya polisi kuvunja mlango walimkuta Ncheye akiwa amepoteza maisha, huku mezani kukiwa na dawa pamoja na sindano.
Walipovunja mlango kwa kweli, walipoingia humo ndani hawakumuona yule kijana ambaye alikuwemo mle ndani, hawakumuona moja kwa moja. Kumbe wakati nafikiri anatapatapa kufa, aliteleza akaingia kwenye uvungu wa kitanda. Na baadaye baada ya kuchungulia walimkuta yumo humo. Na baadaye sasa wakawa wamekiondoa kitanda na baadaye akaonekana kwamba ni yeye kweli amekufa. Sasa walipocheki cheki na mimi nikiwepo, wakagundua sasa kuna dawa kama dawa hivi kama za miti shamba hivi, lakini sio miti shamba, zimepondwa pondwa. Lakini pia wakagundua ya kwamba kulikuwa na dawa fulani ambayo ni ya hospitali na sindano ilikuwepo pale. Hakuitumia, lakini wakagundua kwa kamemo kameandikwa kwamba baba unisamehe katika tukio ambalo nimeamua kulifanya. Sasa na mtu asichukuliwe tatizo lolote juu ya kifo changu.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya Geita, Thomas Mafuru, amethibitisha kutokea kwa kifo hicho na kusema ofisa tabibu huyo alikuwa akijitolea kwenye kitengo cha wagonjwa wa nje na hadi anaondoka kazini hakukuwa na tatizo lolote.
Alikuwa yuko sawa, alikuwa hana shida. Alikuwa hana shida na tena ni nahisi ni jana hiyo hiyo niliingia kwenye chumba ambacho alikuwa anatibia, nikaonana naye, alikuwa anaongea na wenzake, wanapiga story, alikuwa tu vizuri, wala alikuwa halalamiki kwamba labda pengine anaumwa au ana shida yoyote. Imetokea tu ghafla.
Ndugu na jamaa kutoka Sengerema wamefika kwenye hospitali aliyokuwa akifanya kazi marehemu enzi za uhai wake kwa lengo la kushuhudia kama kweli ni mtoto wao aliyefariki.
Yaani kama mama yake amesema amezungumza naye si juzi, aliongea naye alikuwa bado hajasema hata lolote ile.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita, Adam Maro, alipotafutwa na Mwananchi Digital amesema kwa sasa yupo ofisi nyingine na kuomba kupewa muda ili afuatilie tukio hilo.
Tumepata taarifa ya kifo cha daktari aliyekutwa amekufa ndani.
Asie niko hapa kwenye ofisi nyingine.
Ndio.
Naomba nikitoka nifuatilie hiyo.
Kutoka mjini Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.